Hii ndio ile tunasema, na nimekuwa nasema mwaka huu wote, kuna kitu inaitwa odious debt, deni ambao si halali, deni ambao sisi hatukupitisha. Hiyo deni imefika mahali sasa kwa shilingi 100 ya pesa zetu ambao serikali inachukua through KRA, 80 inaenda kulipa hii madeni. Ndio tunanyanyaswa hii ushuru na Zakayo, ndio tunaona bei za vitu zinaenda juu, kwa sababu ni lazima tutafute hela za nje kulipa hiyo madeni. Uchumi umezorota na watu wanatuzungumzia upuzi, upuzi. Ni lazima sasa tuamuke, tuseme kwa kauli moja, hii deni ambao ni bonoko, ambao ni bandia, ambao watu wameweka kwa mfuko kama SGR, watu wamekula 700 billion shilling, wameweka kwa mfuko, wameweka kwa mfuko pesa zetu. Hawa watu tuseme hatutalipa tena, na washikwe wapelekwe kotini, waturudishie pesa zetu, hata kama ni nani, hata kama ni nani. Wakati sasa umefika, kwa sababu hii ni moja tu, kuna zingine.
Strategically tunapanga kurudi kotini na tuombe huyo PS wa Transport, MD wa Kenya Ports, MD wa Kenya Railways, tuwashtaki washikwe, na kama polisi hata washika, nitakuja tutafute wana Mombasa, tuende tuwashike, tuwapeleke gerezani, kitu kinaita civil jail. Juu tuko na court order, sasa ni kutimiza tu yale ambayo court order imesema.
Mkataba wenyewe kama mikataba yoyote mingine ya kuwa ikiwa kuna ubishi wa aina yoyote, utetesi utaweza kuamuliwa Beijing. Tatu, wale wenye kudai wakiitisha fedha zao, hakuna maswali ya hivi wala hivi. Nne, rasilimali zile ambazo ni za sasa na hata za kesho za bandari na railway ni dhamana, wala hamna jambo ambalo kwamba la siri. Na mimi nitafanya bidii kutumia njia zangu ili niweze kuwapatia waungwana wakiweza kufuatilia hili jambo na wao waweze.
Athari ya SGR ndio inawaumiza mahasla wa chini wale wenye mboga, na shida wanazozipata zimetokea na SGR. Maanake kama wanavyosema over 1.2 trillion zimeenda, na katika hizo over 700 billion zimeliwa, hazijulikani ziko wapi.